Anapofanya kwa ajili yako ni ili apate utukufu yeye. Maana Paulo alisema katika Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, ahadi zote zilizo katika Mungu ni ndio, naam katika yeye ni amina, ili Mungu apate kutukuzwa katika sisi. Mungu anapofanya utukufu unamrudia yeye. Unajenga nyumba ili Mungu atukuzwe. Unafanya biashara ili Mungu wako atukuzwe. Kwa namna nyingine, yani wewe kuwa maskini unamnyima utukufu Mungu. Unanielewa mtu wa Bwana? Unamnyima utukufu Mungu. Mungu wako atasifika kwa lipi kama hana kitu? Unanielewa mtu wa Bwana? Mungu wako ataheshimika kwa lipi kama hauna kitu? Sasa ni wakati uinue imani yako ili utukufu Mungu umrudie, na Mungu hawezi kukubali utukufu wake ichukue miungu. Kama ziko miungu, yuko Mungu aliye hai. Kama wako mabwana, yuko Bwana wa mabwana. Kama wako wafalme, yuko mfalme wa wafalme. Nataka nikwambie, hakuna nchi ya kichawi kama iliyokuwa Babeli. Babeli ilikuwa ni nchi ya kichawi kuliko Tunduma, lakini watu wa Mungu walipenya. Mungu aliyewapenyesha wale watu atakuinua mahali hapa katika jina la Yesu. Babeli ilikuwa ni nchi ya miungu, lakini haikuzuia Mungu wa kina Shadraki kuonekana. Hata kama Tunduma inaweza ikawa ni mji wa manyaunyau, Mungu wako atakufanya upenye katika jina la Yesu. Unanielewa mtu wa Mungu? Mungu wako atakufanya upenye, wala usiwaze kukimbia mahali hapa Tunduma, usiwaze kuhama. Mwambie Mungu, nataka ufanye jambo la ajabu mpaka washangae. Watahama wao, sio sisi. Watakimbia wao, sio sisi. Watatoroka wao, sio sisi. Hatutawakimbia, watatukimbia. Hawatatumeza, tutawameza. Sema amina kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie wale waliotabiri ya kwamba huu mwaka atakimbia mji huu, nataka ifike hatua waje waombe kazi kwako. Sikiliza nikwambie, uzima na mauti uko ndani ya kinywa chako, inategemeana na vile unavyoongea. Mimi ninakueleza, badilisha mtazamo wako, badilisha fikra zako, badilisha mawazo yako. Mungu uliyemwamini hapa sio Mungu wa kawaida, ni Mungu yule yule wakina Danieli, wakina Meshaki, wakina Shadraki. Na mahali hapa yuko mtu wa nne, Bwana wa mabwana, ameiatamia madhabahu hii ili ainue ndoa ya mwanamke mmoja, ili aponye watoto wake, ili akuponye hiyo kansa, ili akuponye hiyo HIV. Nasema hautakufa na ule ugonjwa uliokuja nao, ulikuja ni dhaifu, utarudi na afya kwa jina la Yesu. Biblia inasema, maana nitarejesha afya zilizochukuliwa. Chochote kile ulichoibiwa, ulichonyang'anywa, lazima kirudi, lazima kirudi. Wanaoamini ya kwamba Bwana anakwenda kurudisha, inua mikono, sema kwa jina la Yesu, lazima kirudi, lazima kirudi. Natangaza leo, jioni ya leo, hiyo biashara iliyokufa, Mungu afanye jambo la ajabu. Huu ni mwaka 2025, lazima tuinue zile biashara zilizokufa. Hii madhabahu inainua waliokata tamaa, hata kama marafiki walitukimbia kupitia madhabahu hii, marafiki wengine watachipuka, watainuka. Mungu atawaleta, Mungu atawaleta. Naongea na mtu aliyekataliwa, wamemtabiria ya kwamba hatainuka. Leo nakutabiria, uko muujiza, uko muujiza. Mungu aliyewatoa wakina Danieli katikati ya simba, leo nasema hao simba walioinuka hawataweza kukutafuna. Hiyo biashara inaweza ikawa imetafunwa na wachawi. Leo hii ninaongea kwa jinsi ya ajabu, hawataamini namna umejenga, hawataamini namna unafanya biashara, hawataamini namna umenunua kiwanja, hawataamini namna umeuza, hawataamini namna kanisa limejaa, hawataamini namna huduma ina survival, hawataamini namna unaendesha gari yako, hawataamini. Nataka Mungu awashangaze, acha.
Wakudharau, acha wakusomee, lakini nakwambia wakati unakuja hawataamini, hawataamini. Mungu wangu atawashangaza, Mungu wako atawashangaza. Acha watudharau, acha watutukane, acha watususe, acha watunyonge, lakini nakwambia 2025 haitaisha. Mungu atafanya, atafanya, atafanya. Pokea, pokea, Mungu atafanya. Leo naongea na wale ambao wametabiriwa ya kwamba hawatazaa. Leo natambua, nafungua tumbo lako, nafungua tumbo lako, utazaa, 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 utazaa. Walioibiwa, hicho ulichoibiwa leo kirejesha. Ninaongea na watu wenye imani, inua imani yako, acha mashaka, acha wasiwasi, usiwaogope wachawi. Biblia inasema kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Umewaogopa wachawi, umeiogopa miungu. Nataka nikwambie, Babeli ulikuwa ni nchi yenye miungu, ni nchi yenye mizimu, lakini Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego alifanya mambo ya ajabu. Leo ninaongea.